Hakuna viashiria vya moja kwa moja, yaani kwa maana mtu labda unaweza ukawa umelala ukiamka asubuhi unakuta kuna hela labda kwenye akaunti yako au mifukoni kumejaa.
Mm. Mambo yameongezeka.
Hapana, ila isipokuwa kuna urahisi wa baadhi ya mambo utaanza kuuona.
Mm. Mfano?
Mfano, tumezungumzia uzalishaji.
Mm.
Uzalishaji maana ni shughuli za kiuchumi zilizofanyika kwa kipindi hicho, si ndio? Moja ya shughuli kubwa ya kiuchumi ambayo serikali imefanya, si ndio, ni kurahisisha njia za usafirishaji.
Mm.
Utaliona hilo. Wakati Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015, umeme ulikuwa umefika kwenye vijiji kama 2500 hivi na kitu.
Mhm.
Leo hii tunazungumza umeme umefika kwenye vijiji karibu 9,000 kati ya vijiji 12,000. Imebaki vijiji kama 3,000 na kitu tu ndio umeme hujafika.
Vichache kwa maana hiyo.
Umeme ni moja ya source kubwa inayochangia uzalishaji katika nchi. Kwa hiyo hiyo nao ni sababu, utaona hicho kiashiria kwamba sehemu nyingi ukifika unaona unafika kirahisi kwa maana ya zile njia za usafirishaji, kama ni mizigo, kama ni nini.
Mm.
Lakini pili, njia za uzalishaji zinaanza kufunguka, unaziona kwa maana kama hivyo umeme, upatikanaji wa maji, umeona? Lakini kuna huduma za afya unaona zinakuwa zinapatikana kiurahisi.
Zinakuwa zinapatikana kwa urahisi.
Yes, umeona? Hivyo ndio viashiria, kwa sababu haitokuwa moja kwa moja, ni indirect, lakini haitokuwa moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni viashiria kwamba uchumi umeanza kufanyaje? Kufunguka.
Kufunguka. Kwa hivyo tutegemee kwa mwananchi wa kawaida labda kipato nini kwenye mifuko baada ya mwaka mmoja hivi, kwa sababu tayari ripoti imetoka. Ina maana hapo baadaye mambo yanabadilika kama utakavyosema, tunaendelea kuona maendeleo yanazidi kuongezeka.
Yes.
Katika mifuko vipi?
Yeah, sasa kwa mifuko bado tunarudi pale pale. Bado still bado ni juhudi za mtu binafsi.
Sawa.
Na ndio maana kuna tofauti kati ya economic development na economic growth.
Mhm.
Yaani ukuaji wa uchumi na maendeleo ya uchumi. Ukuaji wa uchumi ndo tunauangalia huu.
Mm.
Uzalishaji. Sasa uzalishaji unaweza kukuta ni watu wachache sana ndio wamechangia kwenye hili.
Mm.
Anaweza kaepo labda Bakhresa, kaepo sio labda Mo, kaepo Bwana Laizer, yani watu wachache, lakini uzalishaji wako uko mkubwa sana.
Mm. Mhm.
Isipokuwa tu kuna kuja kugawana, tunagawana wote. Sio, umenielewa?
Mhm.
Lakini unapokuja kuzungumzia maendeleo ya uchumi, tunachukua kukua kwa uchumi jumlisha na kukua kwa hali za watu, kwa maana upatikanaji wa makazi, umeme, maji, chakula, yaani vitu vyote vinakuwa kwao ni rahisi kupata.
Maendeleo. Mm. Tutakuja kukaa wakati mwingine, pengine kesho au siku zinazofuata.